Wenyewe wanasema usiku wa deni haukawii kukucha. Hii siku ya leo ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini pia nchini Nigeria ni wananchi Yanga hapo siku ya kesho ambapo watakuwa wageni dhidi ya Rivers United, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kulipiza kisasi, kwa sababu tunakumbuka ya kwamba msimu kadhaa iliyopita wananchi Yanga waliweza kutolewa na Rivers United. Je, unadhani hivi sasa wananchi wataweza kupindua meza kwa yule ambaye aliweza kuwasumbua mara kadhaa? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utaweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani. Sasa hii siku ya leo wananchi Yanga wanaendelea na mazoezi yake pale nchini Nigeria kabla ya mchezo wake hapo siku ya kesho dhidi ya Rivers United, na wengi wanatarajia kwamba mchezo huo utakuwa ni moja ya michezo migumu na michezo mizito kwelikweli, kutokana na kwamba wananchi Yanga wanadai wamekwisha kujipanga vizuri kwelikweli, wamejipanga vilivyo kwa ajili ya kuhakikisha wanaiwakilisha bendera ya Tanzania vizuri kwenye mchezo huo, na wanasema ya kwamba watahakikisha wanapata ushindi kwenye uwanja wa ugenini. Lakini pia mazoezi mepesi mepesi bado yanaendelea ili kuendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Rivers United. Lakini kwingineko pia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii siku ya leo majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki watakuwa na kibarua kigumu kwelikweli dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao utakuwa ni mchezo mzito kwelikweli, huku wengi wakisema ya kwamba Simba anaweza kupoteza mchezo wa hii siku ya leo licha ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini ni moja ya michezo mizito kwelikweli. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utaweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana, endelea kusalia nasi.